Uliyowekewa wala usiache Injili ya matumaini, hubiri, angazia ujio wake Yesu. Simama juu ya msingi, imani uliyowekewa, wala usiache Injili ya matumaini, hubiri, angazia ujio wake Yesu. Angaza neno kwa kila taifa, lugha hata jamaa, nuru yako na iangaze kote kote, watu waone ujumbe wa matumaini, kila mmoja ahusike, ujihusishe. Bwana Yesu anakuja. Angaza neno kwa kila taifa, lugha hata jamaa, nuru yako na iangaze kote kote, watu waone ujumbe wa matumaini, kila mmoja ahusike, ujihusishe. Bwana Yesu anakuja. Angaza neno kwa kila taifa, lugha hata jamaa, nuru yako na iangaze kote kote, watu waone ujumbe wa matumaini, kila mmoja ahusike, ujihusishe. Bwana Yesu anakuja. Angaza neno kwa kila taifa, lugha hata jamaa, nuru yako na iangaze kote kote, watu waone ujumbe wa matumaini, kila mmoja ahusike, ujihusishe. Bwana Yesu anakuja.
Tusemeje kwao? Tusemeje tena? Wana Nyasi, mko wapi? Nyasi mbele. Wana Nyasi, sijui kama mpo, mkuje kwa haraka. Ama baada ya matangazo mtakuja. Baada ya matangazo mtakuja tuombe tunapofunga kipindi cha uimbaji. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa vile umekuwa pamoja nasi tulipokuuliza tukianza hadi tamati yake, tunasema ni asante. Tunapokaribisha mtumishi wako kwa ajili ya matangazo, uwepo wako pamoja nasi sabato yako mzima, nimeomba nikiamini katika jina la Yesu. Asante, karibu.
Naomba utulivu, naomba utulivu, wale watoto ketini. Fanya hivi, fanya hivi, enda Keroro. Umesaidika. Msaidie haraka haraka tuingie mambo mengine. Fanya haraka haraka, maliza hiyo. Nafikiria lenye linaendelea pale ni viti vinatolewa pale. Sababu wiki nzima tangia tutoka hapa siku ya Jumamosi iliyopita umetembea nasi mpaka siku hii ya leo tena. Tunakushukuru sana kwa yale mema umetutendea. Wana na binti zako wamefika, na sasa naenda kuleta matangazo.
Naomba haya matangazo yaweze kupata nafasi katika nyoyo zao na waweze kuyatenda jinsi upendavyo. Nimeomba nikiamini ni katika jina safi Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Asante sana.
Ama maneno mengi ya Biblia ambayo sitaki kurudia, lakini tangu zamani hata wakati wa Israeli, naomba tu mje msimame huko kama kwaya hivi. Tangu wakati wa wana wa Israeli vyombo vilikuwa vinatolewa kanisani, na hata wakati wa kina Daudi vyombo vilitolewa kanisani. Njoo tu huku juu, njoo tu huku juu. Vilitolewa kanisani na vilitumika. Hivyo vilipokuwa vimetolewa viliombewa, na baada ya kuombewa vilikabidhiwa rasmi kanisani kwa matumizi ya kanisa peke yake. Hivyo basi mtu anapokuwa ametoa chombo ama amejitolea kufanya jambo fulani kwa ajili ya kanisa, huwa ameliweka wakfu kwa ajili ya matumizi ya mambo ya Mungu peke yake, na hakuna ambaye anazuiwa kwa ajili ya kufanya jambo lolote kwa ajili ya ukuaji wa kanisa la Mungu. Hivyo kwa njia ya kipekee sana napenda kuwashukuru vijana ambao mmeona kwamba kuna gap somewhere ambayo mnafaa kuziba, na hiyo gap mweka kuiziba kwa njia yenu wenyewe vile ambavyo mmeona, kwa ajili ya kuleta hiyo mnaita ni mic holder ama nini? Brian hapa inaitwa au mic stand? Okay, inaitwa mic stand. Sio holder, ingawa ina hold. So tunashukuru kwa sababu mmeleta hiyo mic stand kwa ajili ya matumizi ya uimbaji hasa, na kwa yale yote ambayo mnafanya, mwe mnaweka Mungu kwanza. Ni vizuri ku appreciate na kuwepo wakati ambapo jambo kama hili linatendeka, hasa kwa group. Sasa sikiliza, baadaye tunaambiwa kwamba baada ya hivi vyombo kuwekwa kanisani vinaweza leta madhara yoyote. Vinaweza leta madhara yoyote kwa mtu ambaye anavitumia vibaya. Na napenda tu kusoma kisa kimoja cha huyu mzee anaitwa Belshaza. Belshaza kama tunavyojua vizuri sana ni alikuwa mfalme. Na mfalme nina nukuu Danieli 5 kuanzia fungu la kwanza. Ni Danieli 5 yote, lakini na nukuu mafungu ya kwanza. Okay, mfalme kuna wakati alienda akachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kelele, sijui kinatokea wapi. Mfalme kuna wakati alifika akachanganyikiwa baada ya kunywa kapombe kadogo. Baada ya kulewa kidogo alichanganyikiwa. Na kwa sababu ya kiburi akaitisha vyombo vya kanisa. Fungu la 3 katika Danieli 5 inasema kwamba wale watu okay, fungu la pili inasema kwamba when he tasted the wine, Belshazzar gave the command to bring the gold and silver vessels which his father Nebuchadnezzar had taken from the temple which had been in Jerusalem. Sasa alipolewa alicommand hao hivi vyombo viletwe katika ile meza yake ya ulevi, vile vyombo ambavyo vilikuwa vimechukuliwa kutoka kanisani pale Yerusalemu. Sasa alipovileta, tunasema kwamba the king and his lords and his wives and his concubines walivitumia kukunywia mvinyo. And what happened later, you know what happened. Ni kwamba aliandikiwa maneno kwa wapi? Aliandikiwa maneno wapi jamani? Ukutani. Hivyo alipoandikiwa maneno yake hayo ya Mungu ukutani, ufalme wake uliishia hapo na mwishowe aliangamia. Ni hivi, unapoleta vitu, hata kama wewe ndio unaviangalia, hata kama wewe ndio umeitoa kwa mfuko wako na pesa yako, you have no authority baada ya kukua vimekuwa dedicated kwa kazi ya Mungu kuvichukua na kuvitumia vile ambavyo unahitaji. Hapana, zinafaa kupitia kwa mikakati ama kwa njia zile ambazo zinafaa kwa matumizi mengine. Hivyo jamani, mnapozitoa hivi vitu, vitoe kwa uangalifu sana na mkijua kwamba mnafanyia Mungu kazi yake vile ambavyo inahitajika. Napenda kualika elda moja, sijui ni Elda Magwaro. Elda Magwaro njoo. Kuna elda mwingine? Oh, njoo elda. Naomba mshikilie kile kitu. Alafu tutaamini tuombe. Wote tufunga macho na tuombe. Tunaomba. Baba yetu mwema, asante kwa kuwa kila siku unatupea uhai na kwa kuwa kila siku unatupendelea na kwamba kila siku unatufanya kuwa mawakili wema kwa ajili ya kazi yako. Asante kwa ajili ya nyoyo za hawa vijana wako ambao wamejitolea kwa ajili ya kazi yako na wakaona kwamba kuna pengo fulani katika sehemu ya uimbaji, ili walete hichi chombo ambacho kinatumia kwa ajili ya kuweka vipaza sauti. Na kwa njia ya kipekee Mungu wetu, vile ambavyo amesimama mbele yako hapa, na waombea neema yako kutoka mbinguni, ili Mungu wangu uwafanyie kuwa na moyo mkuu wa ushujaa kwa ajili ya kazi yako hata ambayo inazidi hii. Kila mmoja wao nikimweka mikononi mwako, ili uzidi kututumia kwa umoja kwa ajili ya kulijenga kanisa lako na kwa ajili ya kuliwekea vile vitu ambavyo linahitaji, na wakati huo huo pia ukiextend hii mibaraka kwa washiriki wote, kwa yule ambaye ana himizo la kufanya jambo kama hili. Nawaombea baraka zako, nawaombea utakatifu wako kutoka mbinguni, wanapokuwa wanakuimbia, wanapokuwa wanakutumikia kwa njia mbalimbali, kwa njia ya uimbaji na kwa njia ya kuhubiri Injili, crusades, na kwa njia hata ya kukutolea zaidi. Mungu, ni mara nyingi wameingilia mifuko yao na kufanya kazi yako ifanikiwe. Naomba uzidi kuwakumbuka katika ufalme wako na wakuwe wakikujua wewe, hata mmoja wao asitange mbali na wewe wala kupotea. Sisi sote tubariki pamoja na mibaraka hiyo, na wazee ambao mmeshikia hicho chombo, hiyo mikono nayo itakase, kama kuna dhambi uiondoe, na kubali maombi yetu, maana tumeomba na kuamini katika Kristo aliye Bwana na haki yetu. Amen. Barikiwe. Asante Elias. Okay, naona hali ya anga inabadilika. Wale ambao wanajiandaa kwa ajili ya sermon waje mbele ya haraka. Meanwhile, nimeambiwa kwamba kuna ambao wameonelea ni vizuri vijiji viwepo. Sijui kama kuna vijiji, kuna watu wa kutosha vijijini. Naona nione Nyabikaye. Nyabikaye ni wangapi wako kwa mikono? Nyabikaye.
Kuna wenye kunatosha.
Nyabikaye naona wako. Kiongozi yako?
Yuko yuko,
Kiongozi yako? Asante. Nyabikaye B. Nyabikaye B ni wangapi wako? Ah, niwe Nyabikaye B. Okay, labda wakati huo watoto nimeona ni wengi. Kiongozi yako? Kiongozi?
wanajiongoza wenyewe, wamesema hivi.
Okay, maana kuna ambao wameuliza kwamba vijiji viwepo kwa ajili ya juma la maombi wakati watoto wanajipanga wanakurudi hizo dakika 5, na pia wakati watu wa sermon wanajiandaa, tunaweza enda kwa vijiji kidogo tu tupangilie, alafu ndio turudi kumalizia. Wale ambao hatutamalizia, wale walioenda Calvary, mta connect na wao mjue wamefikia wapi na wao wamefikia wapi, mweke maneno pamoja. Nafikiri that can help us to salvage the situation. Pole kwa any inconvenience. Tunaweza enda kwa vijiji kwa muda wa dakika 5 tu na turudi. Meanwhile, watu wa Week of Prayer waingie. Nimearifiwa tuende kwa vijiji kwa muda tu wa dakika 5 kwa ajili ya juma la maombi. Jamani, hii wiki usikae nyumbani.
Njooni katika maombi saa 11 kamili mpaka saa 12 kamili asubuhi. Naomba tuamke. Naomba tunyanyuke wote ama tusimame. Tusimame wote. Dakika 5 tu. Sehemu mtashindiwa, mtaconnect na hao wengine muendelee. Tafadhali songa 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 songa. Ni vizuri utafute kijiji chako hata kama wewe ni mgeni. Tunazozungumzia kwa vijiji ni vile mgeni atatembea, ataanzia wapi na kuishia wapi, chakula vile atakula na zawadi. Hayo mambo matatu. Vile atatembea, chakula na zawadi yake. Hivyo tu. Tuharakishe tafadhali, dakika 5, dakika 1 imeshaisha. Watu wa huduma miniwan mje mbele. Tusipoteze muda zaidi.